Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Ninamshukuru Mungu kunipatia neema na kibali tena kuzungumza katika video hii. Na ninataka kuzungumza na ndugu yangu mmoja Mkongomani ama ndugu yangu mmoja anayemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Siku ya leo nitazungumza tu neno fupi kwa ajili ya wasabalati wa leo. Na mbele ya kuanza kipindi hiki tutamshukuru Mungu. Ee Mungu wa mbinguni, Mungu muumba mbingu na nchi, ninakushukuru kwa kunipa kibali hiki Baba. Ninakutukuza Bwana wa mabwana, muumba mbingu na nchi, Mungu wa Baba Abrahamu, wa Isaka na wa Yakobo. Asante kutupatia tena siku ya leo, kututengenezea siku ya leo Papa. Asante Mungu mwaminifu, kwa maana wewe ni mwaminifu kila itwao leo. Unatupatia neema na rehema ya kuona siku kwa siku, kwa sababu unatumika 24 sur 24 kwa ajili yetu, ili tupendeze mbele ya uso wako Papa, kwa sababu adui kazi yake ni kutushambulia usiku na mchana. Niko hapa Bwana nikizungumza na wandugu umoja wawili watakaonisikia, watakaofuata video hii. Acha jina lako libarikiwe tena litukuke. Yesu Kristo, tunaalika presence yako itangulie mahali hapa. Yaliyo yangu yapotee, yaliyo yako yaonekane, kwa jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Haleluya. Wapendwa, neno ya leo tutaisoma katika kitabu cha Nehemia sura yake ya kwanza na mstari wa 4. Acha tusome kwa jina la Yesu Kristo. Maneno ya Nehemia mwana wa Hakalia. Basi ilikuwa kwa mwezi wa Kisleu kwa mwaka wa 20, wakati nilipokuwa katika Susani ngome, Hanani mmoja wa ndugu zangu akakuja kwangu, yeye na wanaume wengine toka Yuda. Nikawauliza habari za Wayuda waliopo, watu wa uhamisho walioachwa, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wanaobaki wa uhamisho pale katika wilaya ni katika mateso makubwa na mashutumu. Ukuta wa Yerusalema umebomolewa vile vile, na malango yake yameteketezwa kwa moto. Na ilikuwa wakati niliposikia maneno haya, nikaketi na kutoa machozi na kuomboleza siku nyingi, nikafunga chakula na kuomba mbele ya Mungu wa mbinguni. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa, hii ni maneno ya Mungu kwa wana wa Israeli kwa wakati wa kale. Lakini kwa sasa ni maneno yetu kwa mtu wowote anayemwamini Yesu Kristo, kwa mwanadamu wowote anayeishi hapa chini ya jua. Haleluya. Hapa tunasikia habari ya Nehemia, mtumishi wa Mungu. Alikuwa na uchungu sana, tena sana, wakati nye Yerusalema ilisambalana. Ilisambalana kupitia nini? Kupitia zambi walizozitenda. Yerusalema ikasambalana. Mataifa wakawapiga vita. Wengine wakaenda kutumwa, wengine wakaenda wakakuwa warefugee. Haleluya. Na ilikuwa wakati mmoja Nehemia alikuwa akinungunika sana, akisumbuka sana kwa ajili ya habari hii. Biblia inatuambia kwamba Nehemia wakati mmoja alikuwa katika Susani ngome, pardon. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba na kukakuja ndugu yake umoja jina lake Hanani. Alikuya na watu wengine pia. Wakamkuta pale kwenye alikuwa anatumikia, kwa sababu yeye alikuwa mwenye munywesha maji ya mfalme, maana yake mwenye kupatia mfalme kinywaji. Haleluya. Ndio ilikuwa kazi ya Nehemia. Biblia inatuambia kwamba huyu ndugu wakati walipomkuta ndugu yao pale Nehemia, Nehemia akawauliza habari za wandugu yangu, habari ya warefugee wenyewe walibebwaka. Wakaanza kumpigia histori, wakamwelezea namna gani wenyewe waliendaka ngambo ya Ulaya Niseme Europe, wenyewe waliendaka ngambo ya huku Ulaya, gisi wanateseka. Haleluya, wanateseka sana. Jina la Bwana libarikiwe. Akamwelezea kwamba ukuta wa Yerusalema umebomoka na mlango imechomwa. Haleluya. Basi Biblia inatuambia kwamba mtumishi wa Mungu Nehemia alibakia na uchungu sana, akalia, akaomboleza kwa ajili ya mji wake, kwa ajili ya taifa lake. Haleluya. Akakumbuka neno yenyewe Mungu alisema kupitia Musa, akamwambia kwamba munapotenda dhambi, munapokataa sheria yangu, nitawatuma, nitawasambaza katikati ya mataifa mpaka mwisho ya dunia, na wakati mtakaponirudia nitawakusanyisha nyinyi wote. Haleluya. Hii ni neno ya mtumishi wa Mungu. Hii ni maneno ya Mungu mpendwa. Huyu ndugu alikuwa na uchungu sana tena sana. Haleluya. Na wakati alikuwa na uchungu ya taifa lake, akaingia kumagoti, akaanza kumlilia Mungu, akaanza kumlilia Mungu, akafunga na kuomba muda wa siku nyingi. Biblia inasema muda wa siku nyingi Nehemia iko namlilia Mungu.